Akizungumza katika hafla hiyo iliyoandaliwa katika makavazi mjini Kitale, kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang ameshtumu hulka ya baadhi ya Wakenya kuharibu misitu kwa kupasua mbao, hatua ambayo imesema imechangia taifa hili kutoafikia asilimia 10 ya misitu nchini.
Taifa letu la Kenya, kwa sababu Wakenya sisi tukiona miti hata kwa ndoto, najua Wakenya sisi ni watu wengine wa ajabu sana. Tukiona hata miti kwa ndoto ni mbao tu, na sasa hata ni kwa ndoto, si hatunaiona hivi. Sasa tukiona ikiwa tuko hatulali, hiyo ni mbao, lakini kupanda ni kesi, inahitaji maombi, si ndio? Miti ikionekana tu hata kwa ndoto, Mkenya atakata hiyo miti na iangushe, na ni kwa ndoto, lakini akiona tu hivi mahali, hiyo ni mbao. Lakini haujiulizi wale waliopanda, na yeye sasa anakata iwe tu mbao, yeye amepanda gani?
Ojwang aidha ametumia fursa hiyo kuwarai wenyeji kaunti ya Trans Nzoia kukoma kuharibu misitu na badala yake kutunza na kuhifadhi, hatua ambayo amesema itasaidia kuimarisha mazingira kaunti hii.
Na ndio tuko hapa sababu ya kulinda hii ulimwengu ambao Mungu ametubariki nayo. Sisi ndio wale tunaitwa trustees wa ulimwengu huu, na ulimwengu huu hautahifadhiwa kama hatutaangalia environment yetu. Na njia moja ya kushughulikia environment ni kuhakikisha kwamba asilimia 10 hata na zaidi inakuwa msitu. Hiyo ndio tutajihakikishia mvua, tutajihakikishia matumizi ya kesho ya mbao hiyo, na tutajihakikishia kwamba basi kilimo chetu na uchumi wetu utakuwa sawa sawa.
Kiongozi amesema kwamba iwapo misitu haitahifadhiwa kwa sasa, huenda kizazi kijacho kikakosa mazingira bora na hata vifaa vya kujenga. Hivyo amesema ni wajibu wa wenyeji kuhifadhi misitu kwa minajili ya kizazi kijacho, hasa kwa kukumbatia upanzi wa miti.
Kwa hivyo sisi ndio wale wa kuhakikisha miaka 50 inayokuja miti zitakuwepo, tukipanda saa hii, tukihifadhi saa hii, ndio sisi wakati hatutakuweko, hao watoto watakuwa na namna ya kuendeleza maisha yao. Swali why mnaipata? Why we are here?
Baadhi ya mikakati ambayo imewekwa ili kukuza misitu ni kuhakikisha kwamba uchaguzi wa wanachama wa CFA unafanyika kabla ya tarehe 8 mwezi Februari na kadhalika, kuhakikisha kwamba wanachama wa CFA wanapanga bajeti yao iwapo kutakuwepo na mikutano ya AGM. Nikiripoti kutoka makavazi mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni George Etyang.